Mlipatana wapi mara ya kwanza kabisa?
Nilimjua Diamond kitambo since niko shule. Nilikutana naye sehemu, alikuwa na rafiki yake. That was before ametoka kimziki. So hakujua kama mimi mtoto, like kwa sababu nilikuwa shule form 2, form 3, something like that. So hakujua kama niko shule, akaniomba namba ya simu. Nikamwambia sina simu because nilikuwa sina simu, I was still in school. So yeah, tukakutana, akanipa namba yake, nikamwambia one day if I buy a phone then I'll text you. So ikaja kutokea tena like a year later ambapo nikaja kukutana naye tena sehemu nyingine, something like that. Akaniomba niwe kwa video yake, ndo alikuwa anataka kwanza kuomba nyimbo, nikasema siwezi because I'm still in school. Akasema, "How old are you?" That was like I was 16 or 7, 16 probably. Nikamwambia I'm 16. Hivyo so akaja kutoa nyimbo, nikaja kumcongratulate, so nyimbo nzuri. Then sikumuona tena mpaka nilimaliza form 4. That's yani nimemaliza school, tukaja kuonana tena, but tulikuwa kama marafiki tu wa kawaida, si wapenzi.
Sio wapenzi.
Then baadaye nikaja kwenda Miss TZ. From Miss TZ we dated for a while, tukaachana. Tukaja tena kudate tena, tukaachana, hivyo hivyo.
Mlikuwa mnaachania nini? Kitu gani kilikuwa inapelekea kuachana?
Unajua yule anapenda wasichana wazuri. Alikuwa anapenda sana wasichana wazuri.
Oh.
Nilikuwa naona kama tu hajatulia, alafu mi nilikuwa mdogo.
Ah.
Unajua ukiwa na dreams and then the guy ana nini, the guy anapenda celebs na vitu vingine, inakuwa shida cause unaogopa unaweza ukaharibu kitu wakati haujafika unapopataka. Yeah.
So unasema kwamba Diamond huwa na desturi ya kupenda wasichana wazuri.
Sana. Si unaona ukiangalia tu list yake utaona ni wazuri.
So that is one of the reasons ambayo ilipelekea mkaachana.
Yeah.
Wakati mlipokuja kurudiana alikwambia kwamba nitatulia sasa, wewe ndio wewe, ama ilikuwaje wewe ukamkubali mkaendelea kudate?
Wakati tuna hivyo hivyo tu, yaani wakati tunarudiana, we didn't even know kwamba tunarudiana kwa sababu ilikuwa tu urafiki.
Ama ilikuwa ni kutest tu?
Yeah, then aliniita kwa project ya Salome. We were just friends. Tena tulikutana kwa airport. I was going to SA, he was going somewhere else. He was going to the US. Tukakutana airport. Akaambia, "You know, I miss a long time." Nikamwambia, "Yeah, we need to meet for I have this project." Nikamwambia, sikujua kama yuko serious, nikajua tu muongo. So nikamwambia, "Ah, hapana." Akaambia, "Nipe namba yako basi." Nikamwambia, "You will find it." So mimi nilikuwa nachelewa ndege, nikapanda kwenye ndege nikamwacha airport. So then nilivyokuwa SA akaanza kunitext, "You know, I'm serious. I actually want us to work together." So when I came back tukaonana, tukadiscuss. So ilikuwa tu hiyo period hivyo, yani hivyo, and it happened.
Mpaka mkajikuta mmekuwa wapenzi tena.
Yes.
At that time alikuwa na nini, hukumuuliza vipi kuhusu Zari, mbona unataka kunidate na bado uko na Zari? Ulimuuliza?
Nilimuuliza.
Na alikwambia nini?
Nilimuuliza, akasema Muislamu anaweza kawa wake wengi.
Na wewe ukakubali. Uko radhi kuolewa mke wa pili, wa tatu, wa nne?
Yeah, hata kama ikitokea nimeolewa mke wa kwanza, then ikitokea maybe mwanaume anataka kuongeza mke mwingine, I'm okay with that.
You're okay with that?
Awe tu yani nijue reason na nini.
So you are willing to share. Ulikuwa tayari kabisa kushare wewe, kumshare Diamond na Zari na wengine? Ulikuwa radhi kabisa wakati uliporudi?
At that time, yeah, nilikuwa tu sawa. I can say kwa sababu ni kitu ambacho nimeshakipitia. So hata nikideny now itaonekana sasa you did it already. Yeah.
Alright, tunakuja mtu wangu, ni mambo mseto kama kawaida. Hamisa Mobeto. Diamond mlipatana wapi mara ya kwanza kabisa?
Nilim